Ukitaka nitakuletea.
Hii unadondoka blaza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sijawahi kushindwa.
Hii nakupiga chini na kupiga under the belt.
Sina historia ya kushindwa Mheshimiwa Mkoa, sina.
Mimi na introduction ya leo tu na kutoa knockout leo. Yaani mimi ni wale tuliosoma zile ndoa ni nini, introduction ya shit na kupiga mkanda leo. Leo na kupiga spana blaza. So weka mezani hapo.
Karibu Mheshimiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Itetee mji mdogo tuone usalama wake.
naomba nitoe maelezo. Niachane na pepa hii nikupe maelezo ya dakika moja kuhusu mkataba huu.
Haya.
Tulichokifanya, muda wa mikataba ilikuwa ni miaka 10. Ulivyoisha tulikaa kikao shuleni na mitasari ipo na wadau wale waliojenga awali na wale waliopangishwa sasa. Tukakubaliana sasa upangaji uhamie halmashauri. Mikataba ipo ambapo tulikubaliana kwamba badala ya shule kuendelea kupokea, halmashauri tutapokea. Tukaelewana na hao wanaolalamika sasa kwamba wamenyang'anywa. Tatizo lililopo kwanza kwenye mkataba huu kuna content inayosema mkataba hii kwenye mkataba huu usiweke third party, kwamba umepewa wewe kama mkuu wa mkoa usimpe mtu.
Haya, ngoja mwanasheria. Kwenye mikataba yote tunayoingia, mtu wa kwanza aliyejenga hupewa kipaumbele unapotaka kurenew.
Yes. Yes.
Je, waliojenga hawa wananchi wa Ngaramtoni mliwapa kipaumbele cha kuwa wapangaji wa kwanza?
Wako wengi sana waliopewa na ushahidi upo.
Anaomba mpatie mwanasheria wa Tanganyika Law Society hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bila kupoteza muda, naona mwenzangu anazurura tu kidogo tu hapo. Ni kwamba kipindi cha mkataba kimebainishwa kwenye aya ya 5, naomba kunukuu.
Ehe.
Mpangaji ataendelea kupanga kibanda hata baada ya gharama za ujenzi kukamilika, endapo tu atatimiza masharti ya mkataba huu. Kwa hiyo huu mkataba ulikuwa ni continuous. Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sitengenezi dharau anazozitengeneza msomi mwenzangu, mimi namheshimu, lakini naomba nieleze, namheshimu sana msomi mwenzangu, lakini
Arusha oye! Wanasheria oye! Ngoja tuone mabingwa hapa leo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkataba nilioshika ambayo nataka nimsogezee msomi mwenzangu kama ataweza kusoma, naomba nisome akiwa anauona. Mkataba huu utaanza 2012 na utaishia 2021. Nafikiri ametulia, amenielewa. Naomba mkataba wangu. Naomba mkataba, naomba niendelee.
Au usikimbize kama nani vile.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mikataba huwa ina sifa, yani zile characteristics of a contract. Huu umeandikwa kwa kutaipiwa, alafu sehemu nyingine kwa mkono. Hapa mkataba huu umeanza 2012. Sasa unapungua sifa ya kuitwa kuwa ni mkataba.
Unapoteza sifa ya kuwa contract. Kwanza kila mkataba kuna kusaini kila peji initial.
Yes.
We blaza umeandika kwa maandishi.
Naomba nimalizie mheshimiwa.
Ehe.
Nimekwenda kwa sehemu moja ambayo kitaalamu tunaita jurat. Hii ni sehemu ya attestation, kwamba mkataba lazima ushuhudiwe na mtu mwenye sifa ya kushuhudia mkataba, ambaye kisheria anakuwa ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania, ambaye vile vile ana cheo cha kamishna wa viapo kwa mujibu wa sheria ya viapo ya mwaka 1966 na marekebisho yake ya mwaka 2002.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Sasa mkataba huu haujauishwa na wakili ambaye ni kamishna wa viapo.
Leo mambo juu ya mambo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kikao chako cha leo, mkoa hauhami. Mkoa utakuwepo, mimi nipo. Mwanasheria professional.
Ehe.
Naomba nieleze.
Ninachokieleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba unisikilize hicho.
Bwana umepigwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Umepigwa spana blaza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba
Umetolewa noka. Yaani hapa hakuna hata aliyesaini, hakuna jina na jina cheo kime, hata tarehe haipo. Imeandikwa mwanasheria H wilaya Arusha basi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba unitendee haki, unipe nafasi.
Mimi nakupa nafasi au mkataba unakupa nafasi?
Naomba unipe nafasi against that.
Arusha oye! Arusha oye! Baraza, sikiliza bwana. Ngoja. Kwani nyinyi mliishiwa wino wakati mna type?
Swali zuri mheshimiwa hilo. Mikataba yote itakayoletwa na hao wazee yote, narudia yote, imeandikwa mkono na mkono hapo. Sio sisi tulikuta.
Aya, hapo hapo.
Yes.
Kwa maelezo hayo, unaona unafaa kuendelea kuwa mwanasheria au tukutimue?
Kabisa naenda nafaa.
Hatuwezi kuendesha hivyo. Yaani wewe kama mwanasheria na ndivyo hivi unavyofanya.
Sio kazi yangu hiyo mheshimiwa, mimi yaliyokuwepo.
Ni kazi ya nani?
Mimi nimeanza. Sio kazi yangu hiyo. Sio kazi yangu. Mimi nasema udhaifu ulioko kwenye huo mkataba.
Haki ya Mungu walai. Yaani wewe hii pepe ingekuwa ya kwako leo hii usingekuwa na kazi.
Sio ya kwangu.
Sasa kwa nini unatetea? Nishasema.
Naitetea halmashauri mheshimiwa.
Nishasema hivi. Siku zote tusijitetee na kuwatetea waliotuingiza mahala pabovu. Hatuwezi kulindana kwa makosa tuliyofanya. Mimi nataka mtendaji aniambie, mheshimiwa, hapa kuna makosa, tunaomba tukae chini tu rectify, tuanze msingi ulio imara ili nyumba yetu isije katudondokea. Hauwezi kuprotect kitu ambacho hakiendani na ethical za taaluma yako. Yaani mimi leo hapa silindi mtu. Hicho ni kiapo cha silindi mtu. Kila mtu abebe mzigo wake. Kwa na wewe nategemea mwanasheria hapa, kama kuna makosa yamefanyika huko nyuma. Kwa mfano, taarifa alizonazo mkuu wetu wa shule hapa Ngaramtoni ni kuna percent anatakiwa kurudi kwenye eneo la shule. Eneo la shule mpaka leo hii yeye kwa mwaka wake mmoja na kitu hajawahi kupokea hata 100. Na shule ina mahitaji. Walimu wanahitaji angalau motisha ya kazi zao. Kuna muda wa ziada wanauweka. Unaweza kukuta hata mwalimu hana hata meza ya kukalia. Faida ya eneo lao iko wapi kwenye maendeleo yao? Kwa ndio maana nafika hatua hata watendaji wa ngazi ya chini wanaacha mambo yaende wanavyoenda tu, kwa sababu hawaoni faida hata ya kulinda hayo maduka yenyewe. Kwa blaza, huu sio mkataba. Yaani huu sio mimi nimesoma introduction of law, lakini this is not a contract. Hakuna mkataba unayowekwa hivi alafu mwishowe hata upande wa pili aliye ona lasi hapa. Sasa huyu ni nani? Atakuja kusaini lini huyu? Kwa hiyo mkataba tangu tarehe 6 mwezi wa 12 2018 hauna mtu aliyesaini mwenye cheo na sifa hizo. Sio contract. Sasa ukienda mahakamani kwa mfano, unashindaje kesi? Kwa hiyo mimi naomba tukubaliane, wananchi wa hilo eneo ambao mna mzee wangu na wenzako, kwa kuwa tumekubaliana kwamba mji mdogo tunaenda kufuta, mkurugenzi atakuja aangalie kwa busara zake mnaanzaje katika picha ya kukumbuka pia wema wenu wa ujenzi na pesa yenu mlioweka mahala pale. Na kwa kuwa mikataba iliyopo inaonekana ya mwaka mmoja moja, si ndio? Ili angalau, kwa sababu mimi najua mkataba wowote ule ukiwekeza pesa yako unapewa pia nafasi ya kupewa kipaumbele pale ambapo unataka kurenew nini. Na upande wa pili niwaombe wananchi pia mkubaliane na masharti ya kwenye mkataba. Mimi niweze kutenda haki, ni vyema mkanisaidia na nyinyi kuheshimu sheria, taratibu na kanuni. Hao wote naoomba wanisaidie, wananisaidia kwa sababu ya kusoma vifungu.
Hata huyu ndugu yangu tumempiga chini ya mkanda kwa sababu ya vifungu. Vinginevyo vifungu vingelikuwa vimenyooka, waliosaini ni watu wote credible kwa mujibu wa sheria na hakuna maandishi yaliyoongezwa kwa mikono, tusingekuwa na shida na tungesema halmashauri endelee, mji mdogo wana haki na nyinyi wananchi tafuteni fursa nyingine. Lakini kwa mkataba huu, baada ya mji mdogo kuvunjwa, naamini mkurugenzi atarudi kwenu, mtakaa, mtaweka utaratibu mzuri na nyinyi mweze kunufaika, lakini kwa kukubaliana na nyinyi pia mwe sehemu ya kufuata masharti. Tumeelewana wazee wangu? Mzee, umenielewa? Itikia tu kwa sababu uko unaongea wakati mimi naongea. Haya. Ehe. Mkataba huu umeanza mwaka 2012 na utaisha 2021. Haki ya Mungu walai. Alafu huku tarehe 6 mwezi wa 12 2018. Yaani mwanasheria hapa haki ya Mungu walai. Yaani huku umeandika kwa mkono. Nyinyi mnatakiwa kufungwa. Yaani huyu aliyefanya mchezo ni wa kutafutwa pia. Tusilazie wa. Yaani huku ameandika 2012 2021 ndio kikomo. Ili atengeneze uhalali wa miaka 10. Alafu kirudi huku nyuma walikosaini wamesaini 2018. Hey.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Ah, jamani.
nataka nimalize.
Kwa hiyo huu mkataba sasa najiuliza 2012 na huku 2018, maana yake huu mkataba uliandikwa ukakaa miaka 6 baadaye ndio kaja kusainiwa. Alafu huku unaona sasa, huku ukisoma hapa juu tu tayari katika miaka 10 miaka 6 imeshalika. Ukifungua ndani unakutana ni miaka 18, 2018. Maana yake 2018 kwenda 2021 ni miaka mingapi? Mitatu. Si utapeli huu? Hapa miaka 10 iko wapi? Huku wamekula miaka 6 wakabakiza miaka 4, alafu huku wakaja wakala miaka 3. Aha. Arumeru nye viboko. Na baada hapa mkurugenzi, na baada hapa hakikisha vitu vyako vyote vinasimamiwa na mwanasheria wa halmashauri. Usikubali huko kwenye vijiji waingie mikataba, sababu haya ndio matokeo yake. Na hata kwenye kuuziana, migogoro mingi inatengenezwa huku chini, anatafuta mwanasheria, anagonga muhuri, mwananchi akiona hivi anaamini mkataba. Alafu maelezo ya awali kwanza sio mkataba. Mwanasheria, ulikuwa unasomea maelezo ya awali, ilikuwa ni taarifa. Ehe. Bana, mimi kubishana na mwanasheria msomi kama wewe siwezi. Ile confidence uliosimama nayo hapo ni kama wale simba wa porini ambao unasikia, yani ushawahi kuona simba hivi ukaogopa ukafikiri kumbe aishakufa. Ule mkwalo ule kuja nao blaza. Kwanza ulipopita hapa nikajua leo tunaye mwanasheria. Alafu kumbe umeazimu huku. Eh? Na mkurugenzi, huyu ndio mwanasheria wako? Eh? Na
Ni mmoja wa wanasheria wa halmashauri,
mkuu wa idara ya sheria ni nani?
Allen Kitutu.
Hili jambo unalijua kwa kiasi. Na kwenye idara yako na wanasheria wangapi?
Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu Ukwe Pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.